Katika jamii zetu na maishani mwetu tumeona wanawake wengi sana ambao ni wazuri wanashindwa kuolewa. Kwa hiyo wanaishi, wanatamani kuolewa lakini hawaolewi. Ukiangalia sifa na vigezo unaona kabisa kuwa wanastahili kuolewa kwa vile ambavyo mionekano yao ipo, lakini matokeo yake wanawake wengi sana hawaolewi. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu sababu zinazosababisha wanawake wengi wazuri wasiolewe. Japokuwa wapo ambao wanawake wazuri wameolewa, pia wapo wanawake ambao wa kawaida wameolewa, pia wapo wanawake wazuri hawajaolewa, pia wapo wanawake ambao hawana muonekano mzuri hawajaolewa. Lakini ukija kiangalia katika idadi utaona kuwa wanawake wengi wasio na muonekano mzuri wameolewa kuliko wanawake ambao wana muonekano mzuri. Sasa siku ya leo tutajifunza kuhusu sababu zinazosababisha wanawake wengi wazuri wasiolewe. Sababu ya kwanza ni kujiamini kupita kiasi. Unajua mwanamke ambaye ana muonekano mzuri hujiamini kupita kiasi kulingana na ofa ambazo anapata. Kwa hiyo unakuta ametafutwa na watu wengi, anajua kwa kuwa huyu hata kama huyu amenikataa nitapata mtu mwingine. Anaangalia naona hata kama huyu amenikataa nitapata mtu mwingine. Kwa hiyo anakuwa anajiamini kupita kiasi, lakini anasahau kuwa siku zinazidi kwenda na uzuri huondoka. Sababu ya pili ni kuto kukubali kuelekezwa ama kutotaka kukosolewa. Kumbuka kuwa kwenye haya maisha kuna kipindi ambacho unakosea. Wanawake wengi wazuri ni wazito sana kuomba msamaha, kwa sababu anaamini kuwa hata wewe ukimwacha atapata mtu mwingine. Kwa hiyo unakuta labda amekosea, unamuelekeza, anadhila, anataka wewe ndio umuombe msamaha. Sasa wewe unakuta wewe ndio umekosewa, unamuelekeza bwana, hicho ulichokifanya umekikosea, anadhila, anataka wewe umuombe msamaha. Kwa hiyo matokeo yake mtu anakosa raha ya mahusiano, na anapokosa raha ya mahusiano hatamani tena kuwa karibu na huyu mtu, ataumia, lakini baada ya muda ataondoka na ataendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ukiona na tabia za aina hii, anza kuziondoa mapema. Sababu ya tatu ni kutafuta mwanaume mwenye vigezo vyote. Kumbuka kuwa kwenye haya maisha hakuna mtu aliyekamilika. Kila mwanadamu ni mzuri sehemu yake, lakini sehemu nyingine ana kasoro. Kwa hiyo hakuna aliyekamilika. Kwa hiyo ukitafuta mwanaume ambaye ana vigezo vyote itakuwa ni ngumu sana kumpata. Kwa hiyo ukiona wewe una muonekano mzuri, jifunze kuwa na adabu katika maisha yako. Kuwa na adabu, kuwa na unyenyekevu, kuwa na utulivu. Hivyo vitu ukiwa navyo ni lazima tu utakuwa na mvuto wa hali ya juu.